Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji ambaye unatufuatilia na kututizama wakati huu, nikukaribishe vyema kabisa katika mahojiano haya maalum kabisa na Sheikh Ahmed Kandauma ndani ya dakika chache kabisa ambazo tutakuwa naye hapa. Sheikh Ahmed, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Bukheri, alhamdulillah, kwema kabisa.
Kwema? Alhamdulillah. Sheikh Ahmed, mimi na wewe mara nyingi kila tukikutana, mimi dua zangu nyingi huwa zinakuja kwako sana, kwa sababu ni aina ya mashekha ambao tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Tunayaona hivi sasa, lakini tunaiona ile future na maandalizi mema ya safari ijayo kupitia katika njia yako ya dawa.
Allahumma amin.
Kwa Mungu akubariki na azidi kukupa Mungu azidi kukupa thabati na nguvu zaidi katika ulinganiaji.
Amin. Insha Allah.
Lakini pia vyombo vyetu hivi, mambo ya social media usiyasahau, kwa sababu yenyewe sasa hivi yanawahitaji mashekhe sana kuliko kitu chochote kile, kwa sababu dunia imebadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika njia yako ya ulinganiaji usisahau pia mambo ya social media inshallah.
Insha Allah.
Sheikh Ahmed, nikukaribishe sana uweze kumsalimia mtazamaji na kisha tuweze kumdokeza kila ambacho katika mahojiano haya maalum kabisa tutaenda kukiangazia. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, walillahi alhamdu, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ungana nami hivi sasa kuweza kupata kile ambacho Allah atakubarikia kwa siku ya leo.
Alhamdulillah. Sheikh Ahmed, bila kupoteza muda, kwa sababu hatutaki tuzunguke sana wala tuende nyuma turudi huku, hapana.
Ndio.
Jambo ambalo limetufanya mimi na wewe tukutane leo hii katika mahojiano haya maalum
Ndio.
kwa wanajamii wa Afrika na Tanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla, bila shaka ndani ya haya masiku kila mmoja atakuwa amepata ujumbe wa hiki ambacho tunaenda kukijadili hapa katika mahojiano haya maalum kabisa.
Ndio. Ndio.
Alhamis iliyopita, leo hii ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 25, Alhamisi iliyopita, na Sheikh Ahmed wewe uliswalia Masjid Kichangani Ijumaa iliyopita, na kwa waumini ambao waliswalia Masjid Kichangani na hata wale ambao hawakuswalia msikiti wa Kichangani, lakini wapo sanjari na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Bila shaka hiki ambacho tutakuwa tunakizungumza hivi sasa wameweza kukutana nacho na watakuwa na taarifa nacho.
Ndio.
Nacho sio kingine, ni Alhamisi iliyopita Tanzania kwa ujumla na jamii ya Kiislamu na umma kwa ujumla ilifikwa na simanzi kubwa sana, ambayo hiyo simanzi haiwezi kuisha leo wala kesho, itaendelea mpaka pale ambapo kiyama kitasimama.
Ndio.
Nasema hivyo kwa maana kuondokewa kwa Sheikh Ahmed Adam, Sheikh Adam Ahmed Abdallah, ndiyo kikao hiki kitazunguka sana juu ya shekhe wetu huyu Sheikh Adam Ahmed Abdallah. Ndiyo mahojiano yetu yatakuwa yamejikita sana hapo, na imani si kwa bahati mbaya kufanya na wewe kwa mahojiano haya katika kumwangalia na kumuona na kuangalia yale ambayo ameyafanya shekhe wetu Sheikh Adam Ahmed Abdallah. Sheikh Ahmed Kandauma, kabla ya kuanza kumchimba zaidi shekhe wetu huyu, kwanza taarifa ya msiba wa shekhe wetu huyu ulipata ukiwa wapi na pengine ulikuwa katika mazingira gani?
Ndio. Taarifa ya msiba wa shekhe mimi nilipata wakati ule ule, kwa sababu shekhe amefariki ni wakati wa asubuhi, na siku hiyo ya Alhamis asubuhi yake mimi Jumatano yake jioni nilikuwa niko Muhimbili hospitali, kwa sababu katika mtu ambaye naye nilikuwa nikienda kumuuguza mimi ni mmoja wapo.
Sababu mimi shekhe ni mwalimu wangu, lakini pia ni mlezi wangu, lakini pia ni baba yangu, baba mlezi, lakini pia anachukua nafasi nyingine kuwa ni babu yangu, lakini pia ndiyo mshauri wangu na ni mtu wangu wa karibu sana sana sana.
Mm. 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 Mm.
Na alhamdulillah hata familia yake wanalijua hilo kwa kiasi kikubwa sana, kwa vile ambavyo nilivyokuwa nimeshibana mimi na shekhe.
Mm.
Na ilikuwa siku ya Jumatano hiyo jioni, mimi nimefika pale, nikawa nimekutana na mwanaye Ustadh Masudi Adam Ahmad Abdallah, ikawa tuna yeye ndio alionizuia mimi kwenda kule Udini, kwa sababu shekhe alitolewa Udini akawa amepelekwa ICU.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa najaribu kutaka kutumia mbinu zangu, akaniambia ndugu yangu, najua nini ambacho kinachokuumiza, kwa sababu shekhe wako, mwalimu wako, rafiki yako, lakini nakuomba na ninakupoza, hebu tulia.
Mm. Sasa.
Nikakutana na mwanaye mwingine Abubakari Adam, basi akawa akaniambia tulia bwana, usiwe na fadhaa kwa kiasi hicho, lakini hali ya shekhe wako hali yake sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaambia sawa, nimelipokea hilo. Binafsi kwa hapo hapo hali yangu ilibadilika, kwa sababu nilikuwa naye shekhe na nilikuwa ninamuona hali zake zilivyo, nikawa najiuliza katika nafsi yangu, kwa sababu mlezi wangu lakini pia mshauri wangu, manake ndio tunafarikiana kati yangu mimi na yeye, yani ndio tunaachana mimi na shekhe.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam.
Ile hali ilikuwa ni simanzi. Nikakutana na wanaye ambao wa kike, tukakutana kwa pamoja, tukawa tumekaa tumezungumza.
Mm.
Basi baada ya hapo tukakubaliana, bwana twendeni, lakini asubuhi iliwezekana tuwahi haraka ili kuja kupata taarifa.
Naam.
Basi nilimaliza kuswali asubuhi Alhamis, basi napata taarifa bwana shekhe kwa tayari nimepokea hilo, kwa sababu makadiri ni ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah akikadiria lake basi huwa analitekeleza.
Naam. Alhamisi taarifa ndio ikawa imetoka rasmi kwamba shehe hatupo naye, na mazishi ikawa ni Ijumaa iliyopita.
Ndio.
Ni taarifa kila mmoja ilimfika, lakini ni taarifa ambayo ilizungumzwa sana na mashehe, yani kando na watu wa kawaida, lakini kuna ngazi ya mashehe ambao hivi sasa baadhi wana athari kubwa sana katika jamii yetu, katika ulinganiaji.
Ndio.
Wengi waliweza kuzungumza na kila mmoja aliweza kutia mchango wake kuhakikisha kwamba anaonekana katika ile hatua ya mwisho ya kumsindikiza shekhe wetu katika maisha ya kaburini. Wengi waga wanasema ni maisha ya milele, lakini kwa sisi Waislamu sio maisha ya milele, kwa sababu kuna kufufuliwa. Mashehe mnajua zaidi.
Ndio.
Siku ya mazishi walionekana mashehe wengi sana, kando na watu wa kawaida, yaani mashehe walikuwa wengi sana. Sheikh Ahmed, kwako wewe binafsi, Sheikh Ahmed Kandauma, tukiwa tunafanya mahojiano maalum juu ya Sheikh Adam Ahmed Abdallah ambaye hivi sasa hatupo naye, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitie kaburi lake nuru na ajalie viwe ni miongoni mwa viwanja vya peponi na iwe ni mabustani ya peponi.
Amin. Amin. Amin inshallah.
Kwako wewe tutamzungumzia kama nani yake Sheikh?
Kwangu mimi nitamzungumzia shekhe kwa maana ya shekhe, kwa maana mwalimu wangu, lakini pia nitamzungumzia shekhe kwa maana ya mlezi wangu, baba yangu mlezi, lakini pia nitamzungumzia shekhe kwa maana mshauri wangu, lakini pia nitamzungumzia shekhe ndio mtu alioniweka hekima mpaka hivi sasa mimi nikawa mwenye kunawirika kwa kiasi hichi kikubwa. Natumaini kwa nafasi hizo ndio nafasi ambazo shekhe kwangu ameshika.
Naam. Tuanzie hapo. Umesema kuna maeneo manne umeyanukuu hapo: mwalimu, mshauri, mlezi, aliyekupachika hikma.
Na
Haya mambo yaliwezaje kukusanyika kwa wewe yote kwa pamoja manne kutoka kwa mtu mmoja, na hasa tukianza na hili la mwalimu? Kivipi mwalimu?
Mwalimu kwa maana ya mwalimu, kwa maana ya kunisomesha, kule kunisomesha shekhe amenisomesha kwa kunilakinisha, yani kwa matamko ya moja kwa moja kutoka katika kinywa chake kuingia katika kinywa changu.
Mm. Mm.
Na Mungu alinibarikia, nilipata fursa ya kupata bahati ya kusoma wawili kama nilivyokaa mimi na wewe. Ndio ilikuwa shekhe amekaa na mimi nimekaa akinisomesha hivyo Qur'ani.
Hii ni bahati kubwa sana kwa sababu mara nyingi sisi ambao tunasoma kwa mtindo huo, anayebahatika kusoma kwa mtindo huo na mwalimu inabidi ametoa pesa nyingi sana. Ndio mwalimu atampa ofa hiyo, kama unataka mimi na wewe, wenzako anatoa 200,000, wewe utafanya 400,000, sababu ili tuwe mimi na wewe tuuelewe vizuri.
Ewa, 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 ewa.
Hii bahati uliipataje Sheikh kwa namna hiyo?
Bahati hii niliipata kwa sababu moja ya kitu kilichomuathiri shekhe na mimi kilichoniathiri ni mahaba ya kumpenda shekhe, na shekhe alikuwa na mahaba na mimi, kwa maana mimi nilikubaliana naye shekhe na yeye shekhe akakubaliana na mimi.
Mm.
Kwa tulivyokubaliana, shekhe ndo akaanza kunisomesha kwa kiasi hicho, na walilahi alhamdu, nimshukuru sana mwanaye Ustadh Abubakari Adam, yeye ndio sababu ya kunipeleka kwa baba yake ambaye ndio shekhe wangu.
Mm.
Kanipeleka, akamwambia baba, ndugu yangu anahitaji kusoma. Shekhe akamwambia, tazama, wazee wana hikma, wazee wana busara, wazee wana macho, na shekhe alikuwa Mwenyezi Mungu amempa jicho la kuona, yani Mwenyezi Mungu alimbarikia ile jicho la kuweza kuona.
Mm.
Basi shekhe akanionelea, akamwambia huyu nitakuwa naye na huyu atakuwa ni mtumishi wangu hapa ndani.
Masha.
Basi mimi nikawa ni mtumishi wa shekhe kabisa.
Mm.
Kaa naye shekhe akinisomesha, kwa maana ananisomesha Qur'ani kwa matamshi ya yeye mwenyewe, anachokitamka na mimi ndio ninachokitamka.
Mm. Mm.
Ikafikia wakati katika kunisomesha kwake shekhe, nakumbuka ndani ya Al-Qur'an shekhe akinisomesha hapo Qur'ani, yeye anasoma na mimi naisoma Qur'ani. Kesho nikija lazima nisome pale ambapo shekhe aliponielekeza. Nikiweza kufanikiwa ndio atanisomesha mbele, kama nimeshindwa shekhe ataniambia hapa bado unatakiwa turudie.
Mbele. Bado.
Na hivyo hivyo tunasoma, shekhe akawa ananisomesha pia fani yenyewe husika ya masala mazima ya tajwid.
Masha. Tajwidi.
Lazima ujue hukumu za Qur'ani, yani ujue kwa ufasaha wa undani kabisa.
Mm.
Alhamdulillah, nikawa nimesoma kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akabarikia. Ikafikia wakati shekhe akaniambia, sasa nimekusomesha Surat al-Baqara yote kwa mdomo wake na mimi napokea.
Mm.
Akaniambia sasa sikusomeshi tena, utasoma wewe, mimi nitakusikiliza.
Allah.
Yani maana yake nimekubaliana na hicho unachokisoma, mimi sasa nataka nisikilize.
Mm.
Ndio hapo mimi nilikuwa nikienda kwa shekhe, mimi nasoma, shekhe amekaa ananisikiliza na anasema alhamdulillah, mashallah, barabara.
Masha. Mm. Mm.
Ilikuwa neno lake kubwa, barabara, hiyo barabara, maana yake amekubali kwa kile alichokusomesha kwamba tayari kimeweza kufanya, kimeweza kukubalika na kuwafikiwa.
Kubali. Mm. Mm.
Kaendelea hivyo. Kumbuka ilikuwa shekhe aliniambia nitakusomesha mimi miaka 3 na tayari utakuwa mtu wewe.
Mm.
Aliniambia nitakusomesha mimi miaka 3 na utakuwa mtu wewe, wala sina mashaka kwenye hilo.
Miaka 3.
Basi shekhe kweli nimekaa naye kama miaka 3, lakini baada ya miaka 3 shekhe alinipenda tu na kunifanya mimi ni mtoto wake wa ndani.
Mm. Mashaallah.
Ikawa hata vijana wengine nawapokea nao, lakini mimi nipo ndani.
Mm.
Alhamdulillah, ikaenda hivyo. Nakumbuka kuna wakati shekhe kuthibitisha ya kuwa na kunithibitisha ya kuwa kile alichonisomesha ni kweli mimi nimeweza kukidhibiti.
Mm.
Ikiwa anataka rejea, basi alikuwa shekhe lazima aniulize mie pembeni yake. Yaani shekhe alipokuwa akaa darasani kakaa hapa, mimi nimekaa pembeni yake hapa, wanafunzi wamekaa kule, na mimi japokuwa ni mwanafunzi, lakini mimi ananiweka pembeni huku.
Mm.
Akitaka jambo katika masala ya hukumu ataniuliza, hapo ilikuwaje? Namwambia hapo hukumu yake ni hivi na hivi.
Mm.
Basi ndio waambia, akisema huyu maanake ni jambo ambalo ana uhakika, sababu amenisomesha mpaka kwa kufikia hadi ya kuweza kuniambia wewe ni mwalimu, yani wewe nimekupa ijaza ya kuwa mwalimu.
Mm. Mm.
Sheikh mimi alhamdulillah amenipa ijaza ya kuisomesha Qur'ani kabisa, hasa Qur'ani katika mfumo wa tajwidi, katika kujua namna ya usomaji wa Qur'ani. Watu wengi mara nyingi Sheikh huwa hili alisema sana, kuna watu wanaamini kuwa tajwidi ni masala ya sauti.
Mm.
Tajwidi ni somo kama masomo mengine.
Mwingine.
Maana yake ukisikia tajwidi katika lugha ya Kiarabu ni al-ityanu bil jayyid au tahsini, yani kusoma Qur'ani kwa uzuri.
Mm. Uzuri.
Hiyo ndio tajwidi. Huyu ndio anaitwa mujawid, sio sauti.
Sio sauti.
Mujawid maana yake ni mtu ambaye anasoma Qur'ani kwa kuchambua harfi Harfi hii nitaitoa katika tamko hili, harfi hii natakiwa niiseme hivi.
Mm.
Yani huyo ndio mwana tajwid, ndio mujawidi huyo.
Mm.
Lakini sauti inaingia kwa sababu sauti ni miongoni katika pambo la kuipamba Qur'ani, sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuhusiana na kuipamba sauti.
Mm.
Lakini hili uipambe Qur'ani, maana yake Qur'ani ina vitu vyake.
Shukran sana Sheikh Ahmed. Bila shaka tushapata namna ambayo ulikuwa na shekhe hususan katika upande wa kimasomo.
Ndio.
Je, ulichuma kutoka kwa almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah Qur'ani peke yake ama ulichuma na mambo mengine pia?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tumeona hapa kwenye Qur'ani ulienda vizuri mpaka yeye akasema kwa hapo ulipofikia, hapana, mimi sikufundishi tena, ila wewe soma, mimi niwe na kusikiliza. Ni mfano wa yule sahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisomee mimi nafarijika, wewe ukisoma nisikie kutoka kwako.
Ewa sallallahu alaihi wasallam wa barabara fahamu swaha. Na hivyo ndivyo ambavyo kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba vile walivyopokea Mtume akisoma, basi na mimi nimeipokea Qur'ani hivyo hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shekhe akisoma na mimi nikasoma, mpaka ikafika wakati shekhe akaniambia soma sasa nikusikilize.
Soma. Mm.
Achilia mbali katika fani ya tajwidi, lakini pia nilikaa kwa shekhe kusoma pia masala mazima ya fiqh, masala ya sheria, sheria katika dini ya Kiislamu, sheria Uislamu upoje, yani yanapokutokea masala yako kama masala ya kukoga, masala ya nini, shekhe amenisomesha na kitabu alichonisomesha nakumbuka ilikuwa ni Ghayatu Taqrib ambayo ni muqaddima.
Mm. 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 Mm.
Shekhe amenisomesha cha pili, amenisomesha muqaddima pamoja na Ghayatu Taqrib.
Mm.
Vyote shekhe mimi alinisomesha, lakini pia akinisomesha na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia na kuna masala mengine ya tauhidi, shekhe alikuwa akinisomesha somo la tauhidi pia.
Mm.
Nilipokuwa na shekhe alikuwa akinisomesha hivyo, na ilinibahatisha mimi shekhe kuna wakati aliumwa, akataiwa kaende kufanyiwa operation India. Sasa ilikuwa darasani kwake ambaye ni msikitini, nani atasimama kwenye kulishika darasa lake?
Mm.
Ilikuwa ni jambo darasa lazima liendelee, hata kama shekhe anasafiri anaenda kuumwa.
Darasa haliwezi kusimama, lazima liendelee. Mm.
Wakati huo nakumbuka mimi nimekwenda kuagana naye shekhe usiku, nimepatwa na msiba, mamangu mdogo amefariki Morogoro.
Mm.
Shekhe naye anasafiri, kesho yake anaenda India.
Mm.
Lakini kabla ya hapo shekhe alipokuwepo, mimi ndo muuguzi wake, na kwenda nyumbani nipo naye, nini ananituma, na tukwenda hapa nitambeba, tufanye nini, nipo naye shekhe kwa ukaribu. Shekhe nikawa anaenda sasa, ananiambia nenda darasani kule msikitini, angalie utaratibu watu wanaenda vipi. Basi mimi nakwenda darasani msikitini na tazama na wasikiliza, nasimamia kama mwenyewe alivyokuwa akinielekeza. Basi alhamdulillah mpaka shekhe akapata fursa ya kusafiri akaenda India.
Mm.
Wakati siku anaondoka sasa shekhe ikawa darasani, nani atasimamia darasa yake shekhe?
Mm.
Shekhe akaambia yuko mtu mimi nimemwandaa atanisimamia hiyo darasa.
Ambaye ni nani?
Watu wakawa sasa wanastaajabu, huyo mtu ni nani?
Nani?
Mimi nina jina lingine naitwa Juma.
Mm.
Shekhe akamwambia Maalim Juma yule, mwambieni darasa asimamie yeye.
Oh,
Kawa watu akamwambia Maalim Juma yenyewe mwambieni.
Mwalimu Juma huyo.
Akamwambia tena wale wengine ambao walikuwa darasani, vijana wengine, akamwambia Maalim Juma akija mwambieni yeye asimamie darasa.
Mm.
Basi pale mimi nimesafiri, yeye shekhe kasafiri, mimi nimekwenda zangu Morogoro, nimerudi, nikawa na purukushani zangu nyingine, nikajua shekhe kasafiri kwa darasa wala wa darasa itakuwa labda atafunga basi.
Ah, aliendelee. Mm. Mm.
Sasa siku hiyo nimepita nyumbani kwake kama wiki moja, nyumbani nimepita kuwasalimia, nakutana na kijana mmoja miongoni katika vijana, mashallah, sasa hivi ni msomaji mkubwa Mombasa, anaitwa Ahmad Masudi, msomaji mkubwa sana mashallah Mombasa.
Mm. Mm.
Ananiambia bwana, ndugu yangu vipi? Safi, salama salama. Bwana shekhe alituambia wakati anaondoka darasani tusisome mpaka we uwepo.
Do, darasa.
Yaani shekhe amekukabidhi wewe darasa. Mimi nikastuka, nikamwambia, akaniambia hicho ndicho ambacho shekhe ametuhusia kuhusiana na wewe. Wewe si haukuwepo, lakini sisi ndo tunakwambia. No.
Mm.
Nimeona jambo zito sana mimi sikuwa. Basi mimi hapo hapo nikaanza siku ya pili yake nikaanza kwenda darasani. Basi nikawa nasimamia darasa kusoma, mimi nipo pale, nikawa nasomesha masala ya tajwidi, somesha masala ya fiqh, shekhe alipoishia na wauliza, mimi nikawa naendelea.
Mm. Mm.
Basi nimeendelea mpaka shekhe akarudi. Aliporudi shekhe, walillahi alhamdu, alipokuwa tayari kashapona vizuri, akarudi darasani.
Mm.
Siku narudi darasani, leo tunasomesha nini?
Mm.
Leo nasomesha kitabu cha masala ya Hidayatul Mustafid, masala ya tajwidi.
Pale nilipoishia shekhe yeye aliendelea mbele, aliniuliza tu, aliniuliza umeishia wapi?
Akwanza nyuma tena.
Nikamwambia nimeishia hapa katika kusomesha. Basi pale ulipoishia yeye akaendelea mbele. Tulipokuja tena siku ya pili, shekhe umeishia wapi? Nimeishia hapa shekhe. Yeye akaendelea mbele.
Allahu Akbar.
Yani kwangu ilikuwa ni jambo ambalo
Hili tukio lilikuwa ni la namna gani? Kwa sababu sina shaka kwamba katika wale ambao ulikuwa umepewa uwasimamie kwenye ile darasa kulikuwa kuna watu wakubwa ambao hata hivi sasa mwingine ukimtaja itakuwa ni zahma kubwa katika jamii, kwamba maana wewe ulimfundisha huyu kwenye darasa la shekhe.
ndio ndio
Lilikuwa lina uzito kiasi gani na wanafunzi walilipokea kwa namna gani, ukizingatia kwamba amri ama agizo ama maelekezo yametoka moja kwa moja kwa shekhe kwamba fulani ndo asimamie? Je, wanafunzi walikuwa na uelekeo kama maagizo ya shekhe yalivyotoka kwamba Maalim Juma ambaye ni Sheikh Kandauma, Ahmed Kandauma asimamie darasa, yalienda vizuri?
Walillahi alhamdu, nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kubarikia, waliweza kulipokea hilo kwa sababu namna ambavyo mimi nilivyokuwa naishi na shekhe, yani kuishi naye shekhe, waliliona hilo, na hata hao ambao wenzangu wengine mimi ndio niliwapokea.
Mm, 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 mm,
Yani mimi ndio walipokuja nikawa nimewapokea kwa sababu tayari nishakuwa na ukaribu na shekhe wa kukaa naye.
mm, no.
Kwa hata ilipofikia hiyo, wengi wao hawakuhofia, wengi wao walijua tu kwamba shekhe kwa hili kumkabidhi huyu bwana ni haki yake, kwa sababu huyu tumemkuta mwenzetu akiwa tayari yupo na shekhe.
Sawa sawa.
Ijapokuwa tu yani kwenye jambo lolote, kwenye neema yote lazima akukosei mawili matatu, lakini ile subra na hikma ambazo shekhe mimi alionielekeza, na hata nilipokwenda msikitini kuna baadhi mimi nimewakuta muda mrefu wakisoma kwa shekhe, lakini leo mimi nakuja kupata dhamana, shekhe ananiambia kuwa nilisimamia darasa lake, nao pia wakaniambia da, wallahi tulikuwa tuna kuonea wewe ukienda asubuhi.
Mm. Mawili matatu. Darasa.
Mimi darasa yangu ilikuwa ni asubuhi kwa shekhe, na nilikuwa nikipata bahati kubwa ya kunywa chai na shekhe, yani shekhe nitakunywa naye chai mimi pamoja hivi.
Mm. Mm.
Lakini pia yani maana yake yani kabla hatujaanza kusoma shekhe ananiambia ngoja kwanza tupate kunywa chai, au tusome kwanza ndio tunaenda kunywa chai, na tukitoka hapo tunakwenda zetu sokoni.
Mm.
Yani kwa hiyo wale ambao hata walipokuwa msikitini darasani ambao tayari wao ni tayari ambao wako muda mrefu walikuwa wanalishuhudia tukio la kwamba bwana yupo karibu sana na shekhe, na watu walivyoona kwamba niko darasani wakasema da, bwana wewe umepata sana, yani wewe umeshapata kwa shekhe, sababu shekhe leo sisi tupo, lakini wewe kakukabidhi leo darasa unasimamia na kusomesha, na hapa alipo leo kaja, sio kwamba arudie nyuma, yani anaendelea mbele.
Mshe. Mm.
Maana yake shekhe amekubaliana na hichi ambacho wewe umesomesha, maana yake amekusomesha, kafundisha yeye.
Na hicho ambacho umesomesha ni kama kafundisha yeye. Subhanallah. Sheikh Ahmed Kandauma, kwa hakika mambo ni mengi ya kuweza kumwangazia Shekhe almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah.
Ndio. Ndio. Abdallah.
Kwangu hii tuishie hapo, lakini itakuwa inajirudia rudia.
Ndio.
Hivi sasa twende taswira ya shekhe na namna shekhe alivyokuwa katika ufundishaji wake, kando na wewe, kwa sababu wewe umelazimiana naye sana shekhe, na shekhe alikuwa na wanafunzi wengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shekhe katika mfumo wake, maisha yake ya ufundishaji alikuwa vipi? Je, uliwahi kutozwa hata shilingi 10 hata siku moja kwamba mwanangu umekuja, lakini kama unavyoniona kazi yangu mimi nafundisha peke yake, sasa hakikisha unafanya namna fulani. Shekhe katika upande huu ilikuwaje? Kwa sababu maisha yake aliyatoa kwa sababu ya kufundisha, na ushuhuda upo wa jamii yetu sasa jiji letu la Dar es Salaam, ukipita huko ukirudi, kila ambaye ana fani ya Qur'ani atakwambia nimepita pale, nimepita, nimepita. Shekhe alikuwaje katika njia hii ya ufundishaji almarhum?
Shekhe katika njia ya ufundishaji wake hakupatapo shekhe kumtoza mtu pesa.
Subhanallah.
Hakupatapo shekhe kumtoza mtu pesa.
Toza pesa.
Mimi hapa nimesoma kwake kwa shekhe, sijawahi hata siku moja kumpa hata shilingi
Do.
100. Na ijapokuwa nilikuwa ni kila mpaka nyumbani kwake,
Do.
na ilifikia hadi mimi Yani kwa kuwa tu mimi, yani shekhe alitaka kabisa niishi kwake kabisa, yani
Mm.
ndio mfumo wa shekhe.
Mm.
Yani unaishi naye kwake nyumbani, atakupa chumba hicho cha kulala, utakula, utavaa, yani huna shida yote, utolipia bili yoyote hata ya maji. Upo nyumbani kwa shekhe, wewe soma, na anakusomesha kilila, yani anakusomesha kwa ajili ya Mungu, kwa ikhlasi kabisa ya dhati kabisa ya kukusomesha.
Wewe usoma tu.
Kwa hiyo sikupatapo mimi kuambiwa we lipa hata shilingi 10, hapana, hakuniambia shekhe. Na hata mwanafunzi yote alimsomesha shekhe hakumtaka wala hakumwambia, na wengi aliishi nao majumbani kwake, nyumbani kwake shekhe.
Mm.
Huo ndio uhalisia wa shekhe.
Allahu Akbar. Ukiwatazama wanafunzi ambao wamepita katika mikono ya Sheikh wetu almarhum, Allah mrahim, na kwa haya ambayo tunazidi kuyajadili iwe ni ushuhuda pamoja na ule ushuhuda ambao ulidhihiri siku ya Ijumaa, maelfu ya watu ambao walisindikiza janaza lake, lakini huu ambao tunaujadili hivi sasa pia na yote ambayo ataendelea kuzungumza juu yake, yawe ni ushuhuda ambao utaendelea kuambatana naye katika maisha ya kaburini haya mafupi na mpaka siku tutakaofufuliwa sote kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shekhe alikuwa katika kuamiliana na wanafunzi na wale ambao wamepita katika mikono yake, kwa ambao unawafahamu wewe na wale ambao mpaka hivi sasa wana athari kama nilivyosema pale katika jamii. Ni watu wa aina gani mpaka hivi sasa ukiwatazama? Yani huyu unamjua kapita katika mikono ya almarhum Sheikh Adam Ahmad Abdallah, na huyu kapita, na huyu kapita, na huyu kapita. Wala ambao unawaona na unafahamiana nao ni watu ambao wana taswira gani katika jamii hivi sasa?
Walillahi alhamdu, wana taswira kubwa sana hao ambao waliopita kwa shekhe. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu alimbarikia Sheikh Adam Ahmad Abdallah, alimpa baraka. Baraka zipo. Kama kuna mtu aamini baraka, basi baraka zipo. Tena baraka zipo kweli kweli kwa mashekhe wenye ikhlasi na ucha Mungu wa dhati. Shekhe akikubarikia umebarikiwa, na wanafunzi wake wengi shekhe wamebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mashallah.
Wapo wakubwa walillahi alhamdu, ambao wakubwa yangu mimi ambao wamekaa na shekhe kwa kiasi hicho, taswira yao katika jamii ni kubwa sana, kimaisha, kimuonekano, kimafungamano na watu, lakini pia kwa jina lao, majina yao ni makubwa kwa vile ambavyo walivyokuwa na shekhe, wakaamiliana na shekhe na shekhe akawabarikia.
Allah.
Kwa shekhe Mwenyezi Mungu alimpa baraka.
Sawa sawa.
Akikusomesha shekhe unabarikiwa, utabarikiwa katika maisha, lakini pia na ile elimu aliyokupa itakuwa ina baraka.
Allah.
Yaani ni elimu ambayo itaathiri watu, lakini pia na hata kwenye taswira ya maisha yako itakuwa ni maisha yenye nafuu, lakini pia hata kwenye jamii walillahi alhamdu utaonekana ni mtu.
Watu.
Na ndilo kubwa, mimi moja ya maneno yake alikuwa akiniambia mara nyingi sana, utakuwa mtu katika watu, utakuwa mtu.
Mtu.
Nilikuwa wakati huo nasema shekhe, mbona tuna utani utani kama anatania, lakini shekhe anakuambia utakuwa mtu wewe.
Allahu Akbar.
Na hata ilipofikia wakati huo shekhe alisema, si unaona leo umekuwa mtu.
Allahu Akbar. Sheikh Ahmed Kandauma, kujifaharisha si vibaya, na wengi washajifaharisha kwa sababu ukibeba si, kuna watu mpaka sasa hivi tunatafuta huyu kapita wapi, kasomea wapi, tunakosa.
Ndio.
Lakini silsila yako ukitaja kwa baadhi ya mashekha ambao wanafahamika katika jiji hili la Dar es Salaam, ukataja umepita katika mikono ya Sheikh Adam Ahmed Abdallah, Sheikh Juma Doga, Sheikh Taha Bane, ukataja taja mashekhe, unasema huyu kapita katika mikono salama na tunambarikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakiulizwa wale mashekhe wakasema huyo anamjua kapita kwangu. Sidhani kama itakuwa ni vibaya, lakini utaiangalia wewe umekaa katika sura nzuri Sababu sisi wanahabari waga hatujali kama jambo alipo katika utata wa namna fulani.
Ndio.
Unaweza ukatudokeza ni mashekhe gani ambao wana athari kubwa katika jamii hivi sasa, ambao ni ushuhuda unaojieleza juu ya kazi aliyoifanya Sheikh Adam Ahmad Abdallah katika kuitoa elimu yake, kwa sababu ni sadaka jaria na lazima hivi sasa tuiseme, na kila ambaye tunamuona kapita kwenye mikono ile tumwambie huyu alipita katika mikono hii, kwa hiki anachokifanya tuna imani shekhe pia kwa 100% kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba thawabu zinamfikia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mashekhe gani ambao wana athari katika jamii hivi sasa ambao unajua wamepita kwa namna moja ama nyingine katika mikono ya Sheikh?
Miongoni katika mashekhe waliopita ni Sheikh Muhammad Nasr Amrani Mero, ambaye ni chief protocol wa BAKWATA makao makuu pale Taifa.
Allahu Allahu Akbar.
Ni mwanafunzi wa Sheikh Adam Ahmad Abdallah.
Allah.
Lakini pia kuna Sheikh Hamasi ambaye ni shekhe wa wilaya ya Mkuranga, naye pia ni amepita kwa Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Lakini pia kuna Sheikh Talib Ahmad Abdallah ambaye ni mdogo wa shekhe, lakini amesomeshwa na shekhe.
Ambaye iko Chamazi pale, msikiti wa Bakhresa pale.
Yuko Chamazi kwa Bakhresa, msikiti wa Bakhresa, ndio imamu mkuu na ndio mudiri wa Al-Huda, ni mwanafunzi wa shekhe, shekhe amemsomesha.
Naam. Naam, naam. Allah.
Lakini pia kuna Ustadhi Nurdin Kanaani ambaye huyu yuko Dubai, ni imamu kule msaidizi Dubai, ni mwanafunzi wa shekhe na ndio mwanafunzi ambaye amemsomesha Masudi Adam Ahmad Abdallah.
Allahu Akbar.
Ustadhi Masudi Adam Abdallah ambaye ni mwanafunzi wa shekhe pia amepata kusomeshwa na Ustadh Nurdin.
Allahu Akbar.
Lakini pia kuna shekhe wanamuita Shekhe Anwari Jongo, amesomeshwa na Shekhe Nurdin Nondo ambaye ni mwanafunzi wa Shekhe Adam Ahmad Abdallah.
Anwar Jongo.
Na walillahi alhamdu, nilipokuwa mimi niko Dubai nilikutana naye brother, mimi huwa namuita brother Shekhe Nurdin Kanaani, na nikapata kuisikia adhana.
Allahu Akbar.
Nimeswali katika msikiti wake Aljuma na nikaisikia adhana aloadhini aliosomeshwa na shekhe, na nikamrekodi.
Allahu Akbar.
Na nilipokutana naye tu, kuna watu walikuwa wananiambia baada ya kwenda kule, bwana, kuna mwenyeji wetu hapa Dubai, tunataka tumpate, yeye ndo mwenyeji huku bwana, atatuelekeza. Huyu nani?
Nani?
Twendeni msikitini bwana. Nani? Sawa. Tumekwenda na mimi nikiwepo. Kufika aliponiona tu, Mwamba, Mwamba vipi wewe bwana, unakuja mji ukanikumbatia wala unastaajabu vipi?
Mwamba.
Nikamwambia huyu mimi kaka yangu katika masala ya kielimu.
Huyu ndo Allahu Akbar.
Yaani huyu mimi kwenye taaluma ya shekhe, tumesoma shekhe wetu ni mmoja, ndio maana ananijua. Kwa hiyo hata alipokuwa akija shekhe alikuwa anamwambia kuhusiana na mimi, kwa hiyo ananifahamu na mimi ndo nafahamu. Da, akaniambia ndugu yangu umefika hapa sawa, tulia kabisa. Nikamwambia sina mashaka wala sana. Nikamwambia da, mbona kumbe anakufahamu? Nikamwambia ananifahamu bwana, shekhe wetu mmoja kweli.
Unafahamu.
Alhamdulillah, nikachukua adhana yake, nimeisikia adhana na ametutembeza Dubai pale, anajulikana wakimwita Bilali,
Allahu Akbar.
akiitwa Bilali, yani yule ambaye anapajua Dubai, Kariakoo ya Dubai pale, ule msikiti mkubwa, mtu akifika pale ndo muadhin anaadhini, lakini pia wakati mwingine huswalisha kwa athari ya adhana.
Bilali. Kwa athari ya adhana aliyofundishwa na Sheikh almarhumu.
Na Shekhe Adam Ahmad Abdallah almarhum, Allah mrahamu, Wahindi tulipokuwa tukipita naye madukani, alikuwa yeye ndo anatupitisha madukani, wakimwita ya Bilali, ya Imamu, ya Bilali, wamuita hivyo.
Allahumma amin. Allahu Akbar.
Yani maana yake kuonyesha kuwa alichosomeshwa na shekhe kina athari kubwa katika mji ule wa Dubai. Akasema wallah, mashallah.
Allahu Akbar.
Nikamwambia da brother, kazi aliyofanya shekhe ni kubwa. Akaniambia naam, shekhe amenipa heshima, leo naheshimika huku nathaminika kwa ajili ya Al-Qur'an Al-Karim. Niliporudi
Kutoka Bongo mpaka Dubai kwa ajili ya elimu uliyoipata si kitu kidogo.
kwa ajili ya elimu niliyoipata, na niliporudi nikamsikilisha shekhe, akaniambia huyo ndugu yako mashallah,
Kuna wenye madigrii ya uhasibu hawajafika Dubai.
hawajafika, lakini yeye shekhe yupo na ni msikiti mkubwa na ndio anaadhini, lakini pia anasomesha na qiraa yake ni nzuri mashallah.
Allahu Akbar.
Huyo Ustadh Nurdin ashakuwa mshindi Irani kwa qiraa aliyofundishwa na Ustadh Adam Ahmad Abdallah ya masala ya Qur'an.
Quran.
Kwa wapo ni wengi sana.
Wengi sana. Asante sana mtazamaji ambaye unazidi kutufuatilia, ni mahojiano maalum juu ya almarhum Sheikh Adam Ahmad Abdallah ambaye hatuko naye katika maisha haya duniani. Tayari amepiga hatua moja katika hatua ambazo sisi wote tutazipiga, kuwepo katika hatukuwepo, Tupo, hatutakuwepo, kisha baadaye tutarudi tena, lakini katika maisha mengine, ima katika moto wa Jahannam. Mungu atuepushe na tukinge na adhabu za kaburini na moto wa Jahannam, ama peponi, na huko ndo ambako kunatufanya haya yote tunayoyafanya kwa ajili ya kuitafuta pepo.
Allahumma amin. Amin.
Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa thabati na kauli thabit Sheikh wetu Sheikh Adam Ahmad Abdullah ambaye ndio ametufanya tumwekee mahojiano haya maalum kabisa. Sheikh Ahmad, mengi tumeweza kuyazungumza japo hatuwezi kummaliza kumwangazia Sheikh wetu huyu.
Naam. Naam.
Katika upande wa ufundishaji tumeona kama ilivyo, japo kuna mengi sana ambayo hatujaweza kuyagusia. Hebu tuje katika upande wa maisha yake ya kawaida Sheikh, kwa hiyo unavyomfahamu Sheikh, sababu umeniambia ulilazimiana naye kama kijana wake pia kando na darasani, na hii ni bahati kubwa sana kwa sisi ambao tumepata bahati pia kusoma soma hata shuleni tu pia, ukiwa karibu na mwalimu wewe ni fahari kwako, mpaka darasa linakuchukia. Wakati mwingine karibu na mwalimu nini bwana, wao wanatamani ingekuwa ndo nafasi yao. Wewe umepata bahati ya kufanya mulazama, kulazimiana na shekhe. Hakuna kitu kikubwa kama hicho, watu walikitamani sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unakuja kulazimiana na mtu ambaye ana baraka, mtu ambaye ana yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amerithi ile elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakwambia kijana, utalazimiana na mimi mpaka leo hii tunakuita Sheikh Ahmed Kandauma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maisha yake ya Sheikh yalikuwaje kando na darasani?
Maisha ya shekhe kiujumla ni maisha ambayo yalikuwa yenye fahari kubwa katika kuonyesha kuwa shekhe anajishughulisha katika mambo mengi. Na moja ya kitu ambacho kilichokuwa mimi kikiniathiri kwa shekhe katika maisha yake, aliishi na wanafunzi wake kana kwamba ni watoto wake, yani ni kana kwamba amekuzaa. Yani mimi alinifanya kana kwamba ni mtoto wake ambaye aliyenizaa, yani kwa kule kuwa naye karibu. Na mpaka ilifikia wakati hata watoto wake aliowazaa walikuwa akimtania baadhi, mkoba wa shekhe huo. Yani mimi nilikuwa nikiitwa mkoba wa shekhe, nikionekana naonekana mimi kama ndo mkoba wa shekhe.
Allah koba Sheikh.
Viatu vya shekhe, shekhe tunapokwenda mimi ndo mbebaji wa viatu vya shekhe. Taka shekhe mfuko mimi ndo.
Allahu akbar.
Wakati mwingine tukienda sokoni na shekhe, mimi nikienda sokoni na shekhe. Na ilifikia wakati mimi nimejua kuchagua nazi ni kwa sababu ya shekhe, ananielekeza hii nazi igonge hivi papa, ananigongea, umeona hii ni nazi mwanangu, hii usije ukafeli wakati katika maisha yako, na kufundisha hili ili katika maisha yako wewe uje kufanya uje kuyajua.
Ya Sheikh.
Kwenye maisha hayo shekhe, ilikuwa inafikia wakati hata kwenye jambo la kukata mti nini, shekhe atashika yeye panga naye atakata, wewe utashikilia yeye shekhe naye anakata. Yani anakufundisha kwa maana yani vitendo sasa vya namna ya kuishi. Na ilifikia wakati shekhe utani, yani ule utani mimi upenda sana, yani kwa wakati mimi nataniana naye, yani namtania shekhe naye anafurahi, yani ile yani ule ukaribu naye wa ndani katika maisha. Hakuwa ni shekhe ambaye wakati wote yuko serious,
Hapana.
Atakuwa serious shekhe kwenye jambo la kusoma Qur'ani, yuko darasani, lakini pia shekhe hubadilika kwenye masala ya ibada. Yani tunatakiwa tuswali, shekhe hapo atakubadilikia, twende tukaswali. Lakini kwenye mkiwa tayari, sio wakati mwingine utacheka naye, utapiga naye story, utazungumza naye. Na yani shekhe katika maisha yake alikuwa sio mtu wa kupenda penda vijineno vijineno hivi. Yani watu sio kaja mtu kuja vijineno. Shekhe moja ya kitu ambacho alikuwa apende ni kitu hicho.
Sawa sawa.
Lakini pia shekhe alikuwa hana kibri.
Allah.
Shekhe alikuwa ni mtu mwenye tawadhu, yani ni mnyenyekevu kupita maelezo. Anakunyenyekea hata wewe mwanafunzi wake pia anakunyenyekea.
Na hii bila shaka ndo inatakiwa iwe kwa watu wenye elimu.
Ewa, kwa watu wenye elimu ni kunyenyekea kama alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekhe alikuwa amelazimiana na hilo.
Lakini mtu mwenye elimu si anatakiwa anyenyekewe?
Ukinyenyekea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyenyekea Mungu anafanya nini? Anamuinua. Na ndio maneno ya Shekhe mimi alikuwa akiniambia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia mwanangu, man tawadha lillah rafa, yani atakayenyenyekea kwa ajili ya Mungu, Mungu anafanya nini? Wewe leo unanyenyekea, leo uko na mimi, tunalazimiana na mimi, Mungu atakuinua wewe.
Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuinua. Sio unaninyenyekea mimi, unamnyenyekea Allah. Umeelewa ile jambo? Yaani umnyenyekee nani?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa
Kwa katika maisha yake ya shekhe, yani hata watoto wake mapenzi, furaha na kujulisha mpaka kati anaambia watoto wake, huyu ni mwenzenu, huyu ni kama nyie, kwani huyu ni kama nyie wanangu, na huyu ni mwanangu, kwa sababu ambaye ni mimi.
ta'ala. Ambaye ni wewe.
Lakini pia yuko brother Muhammad Nasr pia akisema huyu ni yani ni watoto wangu hawa. Kwa vile ambavyo ukaribu wa kuwa naye shekhe katika kumsikiliza, katika kukufundisha maisha yanatakiwa vipi, kwa sababu shekhe alipambana katika maisha yake. Shekhe alikuwa ni mwenye kupambana katika maisha yake.
Kupambana.
Ananieleza mimi katika historia yake shekhe kwamba shekhe alipobahatika kuoa, kuwa ameoa, niambia mwanangu, wakati nimeoa sikuwa na kazi. Yani sikuwa na kazi, lakini nikawa namuomba Mwenyezi Mungu nikaoa mimi. Anakwambia wakati huo anakaa Magomeni shekhe.
Magomeni hii tunaifahamu sasa hivi.
Kaa Magomeni shekhe basi, kaa Magomeni shekhe basi, anakwambia nimeoa, nimekaa mimi na mama yako huyu, basi tumeendelea mpaka ikafika kati shekhe akapata fursa ya kwenda kusomesha Qur'ani katika shule ya Wahindi mjini kule. Akawa anakwenda shekhe, ananiambia siku hiyo mwanangu, nilipoitwa kwenda kufanyiwa sasa, yani kama mahojiano, interview ya kazi, na anakwambia yule mwalimu alikuwa pale mkurugenzi ni chief ni Misri.
Ya kazi.
Basi nilikwenda pale, akaniambia nisome Qur'an, nikasoma Qur'ani, akaanza kuniuliza vitu vilivyokuwa ndani ya Qur'an, nikaanza kumueleza, kumchambulia. Yule bwana alinipenda sana, akakubaliana, akanipenda. Basi nikaanza kusomesha. Nilipokuwa nasomesha nikawa nakihifadhi kile nilichokuwa nakipata, nikawa nakitunza. Basi nikajiandaa, nikaanza kujipanga kwenye maisha. Ikafika wakati sasa nikaanza kununua magari yangu. Ananiambia wallahi Sheikh, Mungu ambarikie sana. Yani akawa nakikuja mpaka ikafika wakati Sheikh akaacha kazi kule, Sheikh akawa tayari sasa ni dereva, Sheikh akawa sasa anafanya kazi yeye mwenyewe. Na ndiyo katika maisha yake Sheikh akanifunza jambo lingine ambalo ni kubwa, kwamba kwenye maisha kuna wakati inatakiwa upambane nawe katika kuyatafuta maisha yako. Sheikh Adam Ahmad Abdallah hakuyaacha maisha yake katika ujana wake, alitafuta riziki yake ya halali. Yani ijapokuwa ni mwalimu wa Qur'ani, lakini pia alikuwa ni mwenye kujishughulisha katika kutafuta chumo lake la halali. Lilimpelekea chumo lake hilo kuweza kupata kumiliki hata mali, kumiliki nyumba kupitia chumo lake la pato lake la halali. Hilo mimi limenifunza na limenipa nguvu leo hii. Yani kuna wakati na hapa nilipo mie katika kupambana kwangu katika maisha yangu ni kuhusiana na Shekhe vile alivyokuwa ananielekeza ye mwenyewe na kuniambia. Na ilifikia Shekhe uniuliza, we bwana, una jambo gani katika biashara yako? Yani una kitu gani? Nishafanya biashara mia ya kukamua miwa, nishafanya biashara ya mtumba, lakini sababu ni shekhe ananiambia pambana. Sababu mimi nilipokuwa katika ujana wako nasoma darasani kwa shekhe naenda, lakini kitoka wakati mwingine naenda kutafuta riziki, na yeye ananiambia na mimi nilikuwa nikiishi hivyo.
Hivyo
Kwa hayo ndo maisha ya shekhe ambayo, lakini pia shekhe aliweza kutunza pesa. Moja ya jambo gumu sana, shekhe aliweza pia kuitunza pesa.
tunza pesa.
Yani aliitunza pesa mpaka ikafika wakati shekhe akaweza kumiliki hizo mali. Kwa sababu ili umiliki mali manake utunze nini? Utunze pesa. Shekhe aliweza kutunza pesa. Aliitunza pesa kweli akapata kumiliki alivyovimiliki. Umeona fursa ya Shekhe? Hayo ndio maisha ya Sheikh Adam Ahmad Abdallah.
Sawa sawa. Sheikh Ahmed Kandauma, tutafika tamati kwa ngwe hii ya kwanza.
Ndio.
Ngwe ya pili ambayo tutaifanya ni sehemu ya pili ya mahojiano haya.
Ndio.
Tutaanzia pale ambapo katika hatua mpaka tunafikia hatua ya yeye kufikwa na umauti na mpaka tunaenda kumzika. Maanake tutaangazia safari ya maradhi na bado alikuwa anaendelea na majukumu na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Tumalizie kwenye hii ngwe ya maisha yake Shekhe. Pale awali umesema Shekhe hakuwahi kumtoza mwanafunzi pesa ya kumfundisha, na umetuonyesha hapo Shekhe alikuwa pia ni mchapakazi, mtu ambaye anapambana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umetuambia hapo alikuwa anafundisha lakini akatunza tunza mpaka ikafikia hatua akaona hapana, wacha na mimi naacha kufundisha naenda kufanya hivi. Hapa ilikuwaje? Tumeona ameacha kufundisha lakini huku akaendelea kuwafundisha nyinyi na wengineo.
Lakini kule kaacha kufundisha, na huku tunaona aliingia katika mpambano wa maisha ya wengine wanaita ya kidunia, lakini si ya kidunia, kwa sababu Mungu ndio katutaka tupambane, tutafute kwa jasho. Hapa palikuwa namna gani? Kwa sababu hivi sasa ilivyozoeleka, mtihani ambao umekumbwa na baadhi ya mashekhe maustadhi ni kwamba akiacha kusomesha kutafuta maisha. Shekhe maisha yake hapa alikuwaje kati ya kutafuta na kufundisha?
Shekhe hapo katika maisha yake ya kutafuta, maana yake shekhe kule alipokuwa anasomesha kule kwa Wahindi, alisomesha kwa maana alikuwa analipwa, na shekhe kule alichukua tu kwa maana ya kusema kwa muda fulani, yani alitaka apate kitu kwa muda fulani ambacho kitamfanya yeye, kwa sababu madhumuni yake na makusudi yake kusomesha kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu, yani kusomesha kililai kabisa, asimtoze mtu hata shilingi 100. Kwa hiyo alipopata kile ambacho alichokipata shekhe akaona la, hapa sasa mimi nitakuwa nafanya kazi yangu, alafu kusomesha nitasomesha kwa ajili ya Mungu. Umeliona hilo jambo ambalo ni hikma ngumu. Yani shekhe maana yake na kwamba alienda kutafuta cha kupata kitu cha kuweza kumwezesha yeye kuweza kujimiliki katika maisha yake, alafu hili jambo la Mungu alifanye kwa ajili ya Mungu, asifanye kwa maana Qur'ani ikawa inamtoza, yani anaitozea pesa.
Pata maisha yake kwa ajili ya Mungu,
Hilo yeye alilikataa, na ndio maana hata sisi aliosomesha na hata wao waliosomesha hakuwatoza pesa, kwa maana alikuwa na kitu chake ambacho kinampa yeye riziki yake ya halali.
anaitweza pesa.
Baada ya hapo sasa akija kwenye jambo la Mungu ili anajitoa kilila, anataraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tukiwa tunamalizia ngo hii, na kuomba nukta mbili tuzimalizie.
Ndio
Nikikupa nafasi ya kuzungumza juu ya shekhe katika safari ya kufundisha na katika upande wa maisha yake, na hapo hapo hiyo nafasi pia uioanishe na mashekhe wa hivi sasa, ni kipi ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwa almarhum Sheikh Adam Ahmad Abdallah, Allah mrhamu.
kitu ambacho tutakachokipata kujifunza kupitia kwa Sheikh Adam Ahmad Abdallah na watu wa kileo, lakini pia na mashekhe wa kileo. Shekhe alifanya jambo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hilo ndio jambo lake la kwanza katika mambo yake makubwa. Shekhe alitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shekhe katika maisha yake ambayo sisi tunajifunza na watu wale wajifunze, ni kwamba shekhe hakuwa ni mwenye kuwa na tamaa, alikuwa na qana. Yani shekhe alijitosha katika nafsi yake. Yani ile zuhudi ule, ukisikia mtu kuipa nyongo dunia, shekhe aliipa nyongo dunia. Lakini ili uipe nyongo dunia uwe umepata. Huwezi kuniambia umeipa nyongo dunia wewe bado hujapata.
Hujapata, haiwezekani,
Kwa sababu anaweza kuja mtu akakupa milioni 10, wewe hujawahi kushika milioni 10.
ikakuvuruga,
Itakuvuruga tu, itakutoa katika njia. Lakini ikiwa tayari uishapata kumiliki milioni 10 au zaidi ya milioni 10, manake wewe zuhudi yako inakuwa kubwa, hata mtu akuletea unaona si kitu, si chochote.
sio kitu.
Nikwambie, miongoni katika jambo, shekhe amemiliki nyumba Msasani ya kwake mwenyewe. Sheikh Adam Ahmad Abdallah amenunua Msasani karibu na bichi, manake si
Hasani pambana, tafuta.
yani amepambana. Ndio maana hata ilipofikia wakati shekhe katika miongoni mwa sifa zake na watu wajifunze, shekhe hakupatapo kubisha hodi kwa matajiri kwenda kuomba katu. Shekhe hakubisha hodi kwenda kuomba,
Hakuwahi kukutuma kwamba pita duka fulani kuna ujumbe wangu pale
kaombe, la hasha wakala, hata siku moja. Labda watu tu kama wakileta zawadi sawa, lakini sio shekhe anitume labda ukaombe, wala yeye kuomba katu. Mi katika kuishi naye yani, na aliniambia ili liseme moja ya usia wake,
Lakini ili mbona mashehe wa hivi sasa tunalo shehe.
moja ya jambo shekhe mimi aliniambia ili mwanangu, kwa sababu alikuwa ananifuatilia katika ya matukio yangu, yani katika kufanya zangu video, kufanya zangu matukio kwenye television, shekhe ukaa unitazama, na akaniambia ipo siku kama nitaondoka mwanangu, ili uliseme. Nikamwambia nitalisema, kwa umeniambia mwenyewe mimi nitalisema
Yaani baada ya kuondoka ndo uliseme.
baada ya kuondoka.
Na hata leo hapa mimi na shekhe, toka nilipokuwa na shekhe, watu wengi hawakuwa wanajua kwamba shekhe mimi ni shekhe wangu, kwa sababu alikuwa ananiambia kuna wakati nilikuwa labda nikisema shekhe, ananiambia tulia, mimi na wewe tunajuana, mimi na wewe, yani tunajuana mimi na wewe, usizungumze kwa watu wengine.
Mm. Usizungumze. Mm. Allah.
Lakini leo hii shekhe hayupo, lazima mimi niseme kwa sababu ameniathiri.
Lazima useme.
Yani kuniona leo mimi hivi ni kwa ajili ya shekhe. Shekhe ya kupatapo kubisha hodi, kwa sababu ile zuhudi yeye alishakuwa na vitu amemiliki. Kwa kama aliweza kumiliki nyumba Msasani, yani wewe utampa nini?
Mm. Utampa nini kingine?
Yani maana yake utamwambia kuhusiana na milioni 10, milioni 20. Yani maana yake alikuwa nazo shekhe.
Mm.
Umeelewana?
Yeah.
Ndio maana hilo sasa, na ndio maana kilichomsababisha, maana yake alifanya kazi. Alipofanya kazi akajimeki.
Mm.
Alipojimeki ikaweza kumsaidia katika maisha yake. Yani wewe leo hii utokee useme bwana hatutakii kufanya mipango ya kimjini. Mipango ya, yani maana yake ukizungumza mipango mjini maana yake ni kutafuta hela.
Tafuta hela.
Yani lazima tutafute hela. Usiwe shekhe afu wetu utafutie hela. Na iko misingi, iko mbinu za kutafuta hela katika mfumo wa halali, na wewe ukapata ili maisha yako yaweze kwenda.
Mm. Halali.
Yani usije ukasema mimi nitakaa tu zitakuja manna na salwa. Hakuna mpango huo.
Hamna kitu kama hicho.
Lazima utafute. Shekhe alikuwa ni dereva taxi. Unaona Muhimbili pale kuna madereva taxi pale.
Mm.
Mtu wa kwanza kuweka taxi ni shekhe.
Oh.
Sheikh Adam Ahmad Abdallah, yeye ndio dereva wa taxi pale. Vijana wanasema anafungua mgundi wake. Yeye ndio alifungua mgundi wake akiwa mtu wa kwanza. Akiwabeba wagonjwa, dereva taxi anawapeleka.
Dereva taxi.
Yani ndio maisha hayo, anatafuta riziki yake yeye shekhe.
Allah.
Sio, umeelewa? Na huko akiwa anafanya, huko akiwa na meki.
Mm. Mm.
Yani unamuona kabisa katika kule kupambana kuitafuta riziki, maana yake ikampelekea nafsi yake kuwa na nini?
Mm.
Kuwa na kanaa.
Sana.
Yani mashekhe wa leo ukifikia wakati uwe na kanaa. Yani ujitoshe katika nafsi yako. Ukijitosha katika nafsi yako ndio vazi kubwa. Alqanaa kanzu la yafna, ndio vazi ambalo litakuvisha thamani na litakupa heshima. Usione umma ule watu umekuja, kuna matajiri, kuna watu wa design gani, watu wakubwa wamekuja kwa ajili ya shekhe.
Mm. Kuna kitu
Ujumbe kutoka kwa rais umekuja, tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na rais wa Zanzibar.
Zanzibar.
Tazama, maanake shekhe alitengeneza kanaa katika nafsi yake.
Sheikh Ahmed Kandauma, tuwekwe ngwe hapa katika mahojiano yetu ya pili.
Na ndio ndio
Itakuwa ni kuangazia sasa kabla ya umauti mpaka umauti na mazishi na baada ya mazishi, funzo ambalo tunatakiwa tubaki nalo baada ya yeye kuondoka na mpaka hivi sasa tuko naye ni lipi?
ndio,
Ndo mahojiano yatakayofuata. Tukipata muda tutaangazia zaidi mambo hayo. Mimi nikushukuru sana na niwaasi pia watazamaji waendelee kufuatilia mahojiano haya sehemu inayofuata, kwa sababu ndio tutakuja kuangazia sasa kabla ya umauti na umauti na mpaka mazishi na baada ya mazishi.
insha Allah. Asante sana. Ndio ndio ndio
Nikushukuru sana kwa kuwa kujumuika nasi kwa ajili ya kutujuza yale ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu juu ya almarhum Sheikh Adam Ahmad Abdullah ambaye wengi wetu hatumfahamu vile ambavyo inatakikana, tunamjua tu kwa jina.
ndio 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 ndio.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, lakini halikadhalika tumuombee yeye kaulu thabit.
Amin insha Allah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ombea dua ili itupe nguvu pia ya kipindi kijacho kuweza kumjadili zaidi.
Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik.
Amin.
Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik.
Amin.
Allahumma ya razzaq irzuqna rabbi rizqan halalan tayyiban mubarak.
Amin.
Allahumma ya razzaq irzuqna rabbi rizqan halalan tayyiban mubarak. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin.
Amin.
Warham shaykhana Adam Ahmad Abdullah, warham shaykhana Adam Ahmad Abdullah برحمتك وجودك يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
اللهم يا مولانا يا قادر، توسلنا في هذه الساعة أن تسهلنا من الأعمال والأقوال إخلاص النية، أن تسهلنا من الأعمال والأقوال إخلاص النية، أن تسهلنا من الأعمال والأقوال إخلاص النية برحمتك وقدوتك يا ذا الجلال والإكرام.
Ya Allah. Ya. Ya.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله.